Tumempata Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Usagara. Mheshimiwa Diwani, TAKUKURU imekuja mtaani sasa hivi. Programu ya sasa hivi ya kutembelea wananchi moja kwa moja kuliko kusubiria yale ambayo yanaletwa ofisini kwao, wananchi kwenda ofisini. Teki yako ni nini kuhusiana na hii? Kata yako ya Usagara ni miongoni mwa kata ambazo zimeguswa kwenye.
Kwa majina naitwa Michael Mwenda, diwani wa kata ya Usagara. Kwa kweli hii ni nafasi yangu ya kwanza kuwa diwani. Sasa hivi nimemaliza mwaka mmoja. Kero zipo kama ambazo wananchi wangu wameziongea, ni za kweli kabisa, na mambo mengine tumekuwa tukishirikiana nao kujadili na kuweza kuyafikisha sehemu husika, na nafikiri mmesikia wameongea. Rai yangu ni TAKUKURU imefanya jambo jema, basi haya yote yaliyoongelewa yaende yakafanyiwe kazi. Basi wananchi wa kata ya Usagara watafarijika zaidi kuona walioyaongea na yamefanyiwa kazi, na kama ambayo yamefanyiwa kazi yako nje ya kiutaratibu, pia wapate majibu. Kwa nini majibu ambayo wameyategemea hawakuyapata kama walivyotegemea? Basi wapate majibu sahihi kutokana na maswali yao na kero zao, majibu halisi ni nini juu ya kero walizozizungumza.
Sawa, tupo miaka 60 ya pambano dhidi ya rushwa katika mkoa huu wa Tanga. Kama Mheshimiwa Diwani, ikiwa TAKUKURU kama hivyo wanakuja mtaani, unazungumziaje wewe?
Kwa kweli ni utaratibu mzuri sana.
Sasa huu ni mwanzo tu ambao wametembea mtaani, lakini inaonekana kwamba kwa dhamira yao kama TAKUKURU wameona kwamba wataendeleza hili ambalo wamelianzisha. Je, tunaelekea kuna miradi ambayo ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais amepambania, fedha imekuja kwa wananchi, kuna miradi ambayo inatekelezwa katika kata mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Mkoa wa Tanga huu hapa, kwa upande wako wewe, wananchi wanaofahamu gani juu ya hii miradi na ufuatiliaji,
Kwa kweli katika miradi ya Uviko sisi kata ya Usagara hatujapata miradi hiyo, hilo bado tuna miradi. Kuna mradi wa lami, barabara ambayo haijawahi kuwekwa lami, ile lami ya kiwango cha juu cha kisasa. Wananchi wangu wako makini, watafuatilia. Kuna shule ya kata inakuja kujengwa, wananchi wangu wako makini, wamejipanga kwa hilo. Kuna mabweni ya Usagara sekondari na bwalo la gorofa linakuja kujengwa humu ndani, yote watafuatilia na wako makini.
kuangalia kama kuna viashiria vya rushwa?
Na ukarabati wa shule ya msingi Usagara, wananchi wako tayari kabisa kukabiliana na hilo na tumejipanga vizuri.
Sasa zungumza kwa niaba ya wananchi wa kata hii ya Usagara. Imani na TAKUKURU sasa hivi ni mpya inavyoonekana. Na mimi pia kama mwandishi wa habari pia naona hilo, kwa kuwa hiki ambacho wamekifanya leo ni kimoja hapo ambacho mimi pia naweza nikatoa pongezi, hata kama waandishi wa habari hatuwezi kutoa pongezi direct, lakini kwa hili ni moja hapo.
TAKUKURU ni taasisi moja kubwa inaoogopewa. Wanapoona TAKUKURU, wanapopata taarifa, wasisite kuwataarifu TAKUKURU. TAKUKURU ni taasisi ambayo inafuatilia kila idara na lengo lake la TAKUKURU ni kujenga. Ni kweli kuna matatizo mengi juu kwenye miradi yetu, kwenye mienendo ya umu kwenye mitaa yetu, kata, na huduma ambazo zinatolewa kama hapa imeongelewa, polisi, vituo vya afya, mashuleni. Kwa hiyo TAKUKURU naomba iongeze kasi katika jitihada hizi za kuwafikia wananchi na kujua kero ambazo zipo katika kata hii ya Usagara.
Mwenyekiti, TAKUKURU wako mtaani sasa hivi wanatembea nyumba kwa nyumba au mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuweza kugusa wananchi, kutoa kero zao juu ya viashiria vya rushwa. Nini ambacho unakiona kwa hiki ambacho kimefanyika?
Majina naitwa Sada Rashidi Wendo, ni mwenyekiti wa mtaa Usagara B, kata ya Usagara. Swala la rushwa kwa kipindi cha miaka 60 ya nyuma mpaka sasa hivi, tunashukuru TAKUKURU imetujengea sana kinafuu. Rushwa ya zamani sio ya sasa hivi. Kwa sasa hivi watu wamebadilika sana tu. Rushwa ile ya zamani ilikuwa ni ya wazi kwa wazi, mtu anakuambia chai sijui nipe soda, lakini sasa hivi hata mtu kuomba rushwa anakuwa ni muoga sana. Kwa tunashukuru TAKUKURU imefanya kazi vizuri kwa sasa hivi.
TAKUKURU inayotembea ndio kwamba ni hii ambayo tunaiona sasa hivi, wamefika mtaa kwa mtaa na niyo. Je, hii wewe unaionaje?
Nimependezewa kutokana tunapata kero kutokana kwa wananchi wanazozitoa na sisi wenyewe viongozi tumeshukuru na tunapenda zaidi watupendelee kila baada ya muda tupitie.
Bosi awaeleze wananchi waelewe kazi ya TAKUKURU, maana wengine wanajua kukamata rushwa tu peke yake. Kwa mfano, ishatokea maagizo ya waziri mkuu Kumetokea matatizo fulani ubadhirifu, kwamba TAKUKURU mfuatilie huko, gorofa limeanguka, TAKUKURU mfuatilie. Sasa watu wajue kazi yao nyingine ni nini zaidi ya kukamata rushwa. Nadhani bosi anatakiwa tueleze wale wananchi waelewe.
Lakini kero langu kubwa ni kituo chetu cha hapo Usagara. Kituo chetu cha hapo Usagara kimekuwa kama sio kituo, kimekuwa kama ni mapato. Hapo wewe unapeleka kesi, wewe mwenyewe unapeleka kesi kwanza, unaambiwa kidogo lete, na wewe una pengine umesingizia ile kesi, nayo tena unapigwa. Kituo kimekuwa hatuna imani nacho.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.